Kitu ambacho kimetuvutia sana ni art. Cha msingi sana ni art ambayo tunaona hapa. Kama hapa kuna matatu iko hapa imeandikwa Good Vibes, alafu pia ndani yake ni kama kuna kitu kinauzwa hapo. Mwanzo hii creativity ya art mwanzo imetoka wapi? Kuna pesa nyingi zimetumika hapo.
Ni lazima, kwa sababu when you're investing ni lazima when you want the best lazima uweke pesa.
Sure.
Considering the daily remittance ya matatu ikiwa hapa, I see it does more better. Ikisema hivyo, whatever happens inside there is more better than ikiwa kwa barabara.
Kuitengeneza ndani, kutoa vitu na kuitengeneza hizo ideas, mpaka nimeona kuna screen hapo kando. Iligharimu kama pesa ngapi pamoja na kuchora nini?
Imekula pesa, imekula pesa. Copy, go do it how you want to do it the best. Hatukatazi mtu ideas, bora tu uwe umejipanga kimapeni.
Hiyo ndio muhimu. Zaenda na idea lakini mapeni pia uwe kwa matatu culture hii, kwa matatu business ni kama watu wangapi ambao najua hauwezi kuwa na idadi, ni kama watu kama wangapi ukiestimate ambao umepatia ajira?
Vijana kabisa. In a day wale ambao wanashughulika ni kama 100 people, 100 people every day. Hawa ni wale recognized people. The ones not recognized, hao numberless. Wamuone na pia wajue anafikiria nini.
Yeah,
Najua once you bring somebody unique, watu wanasema, "Ah, kumbe anakuanga hivi kama mimi, kumbe kuna vidole."
inasaidia sana.
So now what is the difference between that person and you? Napenda sana kutafuta watu ambao ni vigumu kupatikana, ili nijue ni kwa nini mwanzo wanapatikana kwa nadra. Basi niko fiti.
Uko poa lakini bana, hapa tuko Gede, tuko ndani ya Gede, tuko mtaa wa Gede ambao uko ndani ya Kilifi na ni one of an amazing place. Ukifika hapa Gede, kwenye hii petrol station hapa kando hapa ndani tayari kwa stage kuna car wash ambayo tunaiona ambao tunaicheki imekama hapa, inaitwa car wash bro. Na bro inapendeza sana na kitu ambacho kimetuvutia sana ni art. Cha msingi sana ni art ambayo tunaona hapa. Kama hapa kuna matatu iko hapa imeandikwa Good Vibes, alafu pia ndani yake ni kama kuna kitu kinauzwa hapo. Mwanzo hii creativity ya art mwanzo imetoka wapi?
Ni theme ambayo ilikuwa extracted kwa sana sana kwa the developing countries kwa internet. Napata kuna vitu vinafanywa mahali ambapo applicable hapa kwa tunaweza kufanya. Na location, environment naruhusu pia. So extracted theme, application, alafu na majaribio. So naona ni vitu ambavyo ukiangalia katika upande wetu pia tukijaribu vinafanya kazi.
Kwa kila inaenda vizuri, umeamua kwa sababu ukiangalia car wash nyingi ni kawaida tu kwamba utengeze tu mahali flat fresh hivi, uweke zile nini za kuosha gari na ndo kila kitu kimeisha hivi.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo unajua ukienda kwa services kama hizo, ukiongezea kitu fulani unavutia mtu kukaa, kwa sababu kuna muda wa kupoteza pale, kama nusu saa ama lisaa moja. So mtu huwezi kaa tu ukisubiria gari ioshwe. Ukienda mahali kama town imeendelea kama Nairobi, utapata kuna kitu ambacho kinafanyika mbali na kuosha gari, utapata kuna chakula ama kuna playground ya watoto. Sasa si nini peke yake, si chakula peke yake, unaweza ukaweka hata drinks pia na entertainment, ndio mtu akifika pale anapoteza time as you wait for the services.
Sure.
So we don't do it plain. Ni kama mboga inapikwa tu bila anything hivyo, unakula kwa sababu ya njaa peke yake, inakuwa hard sana.
Okay. So point ni ukija usije ukaboeka tu, at least unaweza fanya kitu fulani, unaweza jishughulisha kitu fulani.
That you keep on coming.
Yeah. Okay, na pia nadhani ni biashara pia ambayo imeajiri vijana wengi sana. So ni kama vijana wangapi ambao umewaajiri hapa? Kwa sababu pia kabla uajiri vijana wa kufanya kazi, pia wale ambao wametengeza hizi arts. Nimeona umehusisha vijana wengi sana, pia wale wa kuchora, wale wa graffiti. Ni kama watu wangapi ambao umewasaidia pia kupata hii ajira?
Ni kama hapa kuna wawili kwa car wash, wawili ndani ya gari, kuna wamechora watu watatu, nafika kama watu 50.
Watu kama 50 hivi.
Wanafika 50. Unakula daily maintenance pia napata mbali na kufanya kibarua. Kuna wengine pia lazima wapite hapo kila siku wafanye 1 2 1 2 wapate riziki wakiondoka. So kuna movement ya watu ambao wanapata riziki.
Okay.
Kabisa.
Napenda pia na mchana, naona mchana pia ukisema watu wakija hapa pia wasiboeke, lakini nadhani pia ikifika jioni inakuwa pia ni maskan ambao watu pia wanaweza kuja wakachill pia wakarelax pia.
Kabisa. Aha. Unapata kitulizo. Ikifika jioni watu wanakaa wanatulia, wanajadiliana 1 2 1 2. Kuna drinks pia. Kuna zile man to man discussions ambazo napata hatuwezi fanya mahali kwengine. Tunafanya mahali ambapo unaona ni pana mazingira na ruhusu, na pia kuna watu pia ambao wamekuja tofauti tofauti, so exchange ideas, mkiangalia art nini, something that impress ambayo inavutia macho yako.
Okay, umesema kuna vijana kama 50 ambao umewahusisha hapa kwenye hii car wash ambayo iko hapa Gede, na naona bado kuna umeitengeza, umeipamba. Nadhani ndo mwisho ama bado kuna vitu vingine?
Hapana, hapana.
Ehe.
Unajua, as we move on, kuna vitu vinatokelezea ambazo na need kufanywa, na kuna zile ambazo ni za kuongezea, na kuna zile ambazo ziliachwa.
Yeah, sure.
Unaona, naweza kulitoa tu kwa fresh. Fungua nafikiri kwa ndani, fungua. Fungua kwa hapo ndani. Fungua, angalia.
Tunaona umefanya vitu vingi sana, umeweka art kibao sana, labda ndo mwisho ama kuna vitu vingine labda una come up labda?
Kuna so many arising articles ambazo hazikufanywa zinatokelezea, zingine napata ziliachwa, zingine zinaweza kufanyika kazi, zingine zinaweza add value, that is tuseme kama hapa mbeleni unaona kuna jua inachoma sana, so we are looking at kuongezea shade
Oh, kuna shade pia hapa. Aha.
kwa sababu pia unaona jua liko na nafasi kubwa sana, halafu pia wakati mwingine kunanyesha na inakuwa vigumu kwa mtu kukaa ama hakuna mahali ya kujikinga akingojea gari ioshwe ama akipata drink ama akisema anataka kutulia tu. Tumelimit space. That thing has to come automatic. Unaona sasa?
Sure.
Alafu kuna vitu naona zikifanywa zina add value kama decorations, kuna zingine hatujafanya bado. Kwa spaces ziko vacant kama hizi, kusema tunataka kuweka something can be done here hapo inaweza add value. Kuna vitu ambavyo bado tunaangalia, je, ukifanya nini hapa itakuwaje? Je, ukiweka kitu hapa? Je, ukiondoa ukiweka hapa? Considering the nature of the place alafu na the view. So a lot has to be done in matters of creativity.
Okay. So far najua labda ni siri, lakini najua kuna mpunga umetumika hapa sana saizi. Ukiangalia kuna vitu vingi sana vimefanyika sana ambavyo mtu mwingine angesema bana, kama ni couch aeke tu kiwanja. Najua kuna pesa nyingi zimetumika hapa.
Ni lazima kwa sababu when you're investing ni lazima when you want the best lazima uweke pesa, kwa sababu vitu si rahisi vile unavyofikiria.
Sure.
Kama kitu kama flower vase unapata ukienda kuuliza bei not less than 5000, lakini ukiweka hapa ina add value, ina attract mtu, mtu anapenda kukaa ione, inafurahisha macho. We are all working for the good scenes, unaelewa?
Sure.
So ni lazima uwekelee pesa for you to achieve the best. Ni kama tu elimu, unajua elimu haina shortcut.
Yeah, mpaka ufuate.
Mpaka uwekelee pesa for you to get the best materials, manpower, for somebody to work for you better, mpaka pate pesa mzuri.
Yeah.
Huwezi ambia mtu lima hapa alafu atakupea 10 bob, ni ngumu. Atafanyia ile kazi haraka haraka, hatafanya na umakini kwa sababu atakuwa hajapata whatever he or she wants. So lazima uwekelee pesa, there's no shortcut. Shortcut hakuna.
Okay, hapa naona pia hapa nyuma yetu by the way kuna matatu ingine kali sana imepigwa graffiti kali sana. Alafu pia ndani ukiingia ndani si kama hauendi kukalia viti vya matatu, unakalia unaingia mahali kuna counter, kuna madrinks yako hapo, kuna masoda yako hapo, kuna vinywaji tu yani tofauti tofauti, aina tofauti tofauti.
Bro, ulitoa gari barabarani, umeileta hapa, umetuifanyia kama ndo tutakuwa tukikunywa vidrink vyetu. Ulifikiriaje pia kuleta hii art ya matatu hapa? Tunakumbuka pia wewe ndio mwanzilishi pia wa matatu culture Pwani, lakini pia kuileta mpaka hapa sasa. Sasa iko barabarani, umeiweka hapa, umeipimp na ndani sasa ni vinywaji vinywaji hivi.
Considering the daily remittance ya matatu ikiwa hapa, I see it does more better. Ikisema hivyo, whatever happens inside there is more better than ikiwa kwa barabara space, alafu pia na ile biashara inafanyika hapa inaingiza pesa mzuri hata kushinda barabarani.
Okay, oh, per day.
Per day pesa mzuri kushinda barabarani because kule unapata what you get is around 4000 ama 4500, so it does almost 10 15,000 in a day, unaona, ambapo sasa ni pesa mzuri, lakini si zote zinaweza fanya hivi, it's just this particular one.
Okay. Nice. Yeah. So hizo ni true. Okay.
Mtu akileta ingine ambayo unapata ni matatu tu, space inakuwa ndogo, lakini this one has a bigger space, na yenyewe ilikuwa na struggle kwa sababu ilikuwa ni oversize barabarani, so in order kwa ifike mpaka ijae ni issue, unaelewa?
Yeah. Okay. Oh, inasumbua sana.
So ikiwa hapa it has got its permanent position ambayo it is doing its best, yeah.
Okay, napenda sana na hivi kuitengeneza ndani, kutoa viti na kuitengeneza hizo ideas, mpaka nimeona kuna screen hapo kando. Iligharimu kama pesa ngapi pamoja na kuchora nini?
Imekula pesa, imekula pesa. Now that haina viti, imekula pesa kwa sababu finishing the space, alafu pia kuweka fabrication ndani, painting, installation of all the whatever is inside ni pesa. As we said that if you want the best mpaka utumie pesa.
Mpaka utumie pesa. Hakuna sijui kutumia shortcut, mpaka utumie pesa ikuletee pesa.
So ni pesa imekula.
Pia nimeona pia kuna mapioneer, kuna speaker, kuna mziki. Nadhani ni one of the best. Sijaona car wash kama hiyo. Sidhani hata kama nimeona mahali car wash kama hiyo ambao unaweza kuja, kuna mziki, kuna burudani, na naamini pia vile unavyotuambia bana, ni kitu ambacho kitakuja kuwa ni getaway fulani hivi. Nadhani December itabidi tupige sherehe huku sana huku.
Unaona hii ni environment ambayo iko conducive kwa all gender and all age.
Yeah.
Alafu pia ni conducive working environment kwa vijana pia. Kila mtu angependa kufanya kazi hapa na kila mtu angependa kukaa hapa, tuwashinde hapa.
Yeah, sure. Yeah.
Hatusemi no idlers. Ni maskani mzuri ya mtu kutulia na kuacha fikra mingi.
Yeah. Sure.
Ona wakati unapata mahali unasikia kitu kizuri, unaona vitu vizuri, pia unatoa fikra nyingi zinakutoka. So pia tuna attract youth, eh. Wanakuja wana exchange ideas, wanakaa tulia, copy, go do it how you want to do it the best. Hatukatazi mtu ideas, bora tu uwe umejipanga kimapeni.
Hiyo ndo muhimu. Zaenda na idea lakini mapeni pia uwe ujipange.
Vijana kabisa. So vijana wanakaa wanatulia, wanasikia mziki, wanapenda kujishughulisha. Kama kuna shughuli imetokelezea, it's easily to get them. Like mtu ako hapa, akisikia kuna kibarua mahali na kibarua, anaitwa ni haraka, hapa ni town pia kuna hardware zimejaa kibao hapa.
Yeah, sure.
So wale hawana kibarua wanakuja wanakaa
So ni nafasi pia ya kuattract pia watu ambao wana kazi hawana ya.
nafasi. Alafu ni kama ni ofisi tumewa collect wanakaa hapa.
Yeah.
So hawaendi kutangatanga, hawaendi kuvuta bangi, hawaendi kujihusisha na vitu ambavyo havina maana. So wanatulia, tunawekea mziki, wanasikia entertainment.
Au sio? Aha.
Alafu pia ni kama ni ofisi ya vijana na tunapenda sana hivi.
Napenda sana by the way, hiyo idea ni poa sana, vijana ambao by the way wanapata nafasi pia kuja kujisaidia, na nafurahia sana pia. Ni location ambayo pia ukija unatamani sana ukae, unatamani tu mwanzo mpaka hata jioni unasikia tu relax tu, nadhani pia lighting nini, napenda sana by the way, na ni idea nzuri sana.
Natamani ukae muda mrefu.
Sasa hizi tumefika wapi? Mambo na matatu culture, najua bado tunaziendeleza. Sasa hizi tumefika kama ngapi hivi na tumefikia wapi sasa hivi?
Matatu ziko sawa and every day we advance on the creativity to do something that has never been done.
Sure.
Ndio tulenge ya kwamba tukifika mahali fulani tuwe tuna, unajua creativity haishi, but we are trying to maximize what we can offer to the incoming generation to see it better all the time.
Sure.
Ikipotea moja, ingine huwa inakuja.
Yeah.
Ikipotea imeenda marekebisho, inarudi.
Ikipotea imeenda marekebisho yarudi, haziishi.
Sure.
Like right now kama imepotea, kuna ingine replacement inakuja, which is almost done. I can share the photos.
Nice.
It is almost done, pending mechanical and wiring replacement. Alafu tumetransfer zingine zimeenda Mombasa kwa sababu pia ya ku change monotony. Maana kama kuna gari imezoeleka sana hapa,
Inabidi unazibadilisha.
add value, tuna switch. Kuna ingine inakuja kutoka Mombasa, kuna ingine inaenda Mombasa. So kule pia inakuwa ni something new, huku pia inakuwa something new because everything new attracts all the time.
Yep.
Ni mzuri sana.
Wow.
So we are maintaining standard, quality na performance.
Na umesema kama hapa kuna kama 50 vijana 50 ambao umewaajiri kwa matatu culture hii, kwa matatu business ni kama watu wangapi ambao najua hauwezi kuwa na idadi, ni kama watu kama wangapi ukiestimate ambao umewapatia ajira?
In a day wale ambao wanashughulika ni kama 100 people, 100 people every day. Hawa ni wale recognized people. The ones not recognized, hao numberless. Sababu utapata gari iko na madereva kama watatu kwa siku na maconductors kama watatu, so 3 times 3 plus 3 times 10, unaona?
Kuna wale wa kujaza nini?
3 plus 3 times 10, hao ni wale unajua wako. Kuna wengine hawako, kuna wengine kwa kila stage, unaona, ambao sasa ukichanganya changanya mahesabu yote ni watu wengi sana. Gari moja ikilala huwa ni breakdown.
Okay.
Kuna watu watasuffer matumbo yao, hawatapata kitu kabisa.
So yani kuna vijana wale unajua ukienda pale ukiona wakijaza, kuna wale wanajaza, kuna wale wanafanya nini.
Kuna wale pia utawaona, lakini wako kwenye background, wana make sure hiyo gari imekuja na lazima pata riziki yake na ana work on that vehicle, forgetting about the mechanics. Mechanics pia wako ndani, kuna mechanics, kuna wale watu wa maintenance pia ambao wanafuatilia, unaona.
Yeah, sure.
Kuna wale pia ambao hawako, watu wa muziki wanakuja akirudi, unaona. So poa sana, vipi?
Napenda sana.
So kuna crew.
Yeah, kuna ni timu kubwa. How do you feel for instance umepita hapa siku moja hapa kwa coach, ama umeenda Malindi, umeenda Mombasa, uko shughuli zako, lakini unaona kuna vijana ambao wanafanya biashara na ukiangalia vijana bado wanatabasamu, ni kwa sababu labda wewe ulitengeneza ajira, vijana wajisaidie. How do you feel kuna vijana wanajitafutia riziki, wanajiondoa kwa madawa, wanajiondoa kwa story kibao, wasee na familia zao wanaishi poa juu uliwasupport?
Ni encouragement. Ukiona ume contain society's needs ni encouragement. Si kila mtu ako na hiyo spirit ya kusema let me occupy a certain community ama ni provide needs za watu. Kuna ubinafsi sana kwa watu na si vizuri. Unajua watu wanasema instead of mimi ni eke gari yangu hapa, acha nipeleke Nairobi. Sasa Nairobi hawa watu wa kwenu wataishi namna gani? Naona inakuwa ngumu. Wewe unakuja uko na pesa zako, but kuna watu watakuja kutegemea. So will you share the money that you have? Ni ngumu. Share opportunity than sharing money, kwa sababu zamani kuja na pesa zako, unaambiwa amekuja tukatie bwana, ndo wakatia. Kesho wanakufuata tena, kesho kutwa utawahepa, kwa sababu itafika mahali sasa unaona ni kama ni too much.
Unawakatia tena.
Wewe huwezi ukawapatia pesa, wale pia hawezi kukuomba because you've not given them opportunity to earn by themselves. Lakini all throughout ukitulia mtaani kama watu wanafanya shughuli, wapatia kazi, ni vigumu. Mtu akija kama anataka pesa ya shilingi 100, ingia kaa osha gari hapo utapata 100.
Nenda gari nikupatie.
Inakuwa ni rahisi watu, inapunguza ile traffic kwako watu kuja kuomba pesa.
Inapunguza. Okay.
So it is good to share opportunity than sharing what you have.
Okay. One thing ama one unique thing ambayo nilisoma ama nililearn, unapiga gitaa hatari, hamna cha kujaribu kwa sababu ulipiga kwa show hatari sana.
Najaribu, najaribu. Kuna watu wanapiga.
Aha. Lakini nadhani ni kitu kimoja, ni hobby ama ni kitu ambacho unapenda?
For you to be able to come to overcome the peer influences, lazima ujihusishe na vitu mingi. You should be somebody who Needs to learn new things all the time. Utapata mtu ambaye hajakuwa into maybe drugs and whatever, that person knows a lot, hata kama ni kidogo kidogo, because wakati watu wameenda kufanya 1 2 3 which is not helpful to somebody's life, unapata wewe umeenda kucheza mpira.
Sure. Yeah.
Wakati watu wameenda kutafuta unga, wewe umeenda kujifunza gitaa. Wakati watu wameenda kukaa maskan, wewe umeenda garage kujifunza spana. So that time that you take to learn at other things, it is time consumed by other people doing nonsense.
Yeah, sure.
Na ukipata mtu anajua kitu kimoja kimoja, kuna some possibility ya vitu ambavyo havina maana anavijua zaidi. Naelewa? Ukipata mtu hana ujuzi akisema mimi naweza fanya kazi yoyote, unajiuliza kazi yoyote kweli? What can he or she do perfectly? Ni ngumu. Unaona kwamba mimi basi najua kuendesha gari peke yake. The learning session ya driving, I think only 3 hours every day. What about the rest of the hours? Unafanya nini?
Hapo unaendesha tu gari tu. Yaani umekaa idle tu, yeah.
Unaona sasa? So inakuwa ngumu ya mtu kujifunza vitu vingi wakati amechukua akili yake ameweka mahali kwingine. Kama nikitoka driving 2 hours atakwenda kuvuta bangi. Unaona? Akivuta bangi ana meditate, anakaa almost 10 to 15 hours. So that's all.
Idle.
So akishatekwa kule huku kuna docket ana skip.
Yeah.
So unapata unaenda kujifunza muziki, unaenda kujifunza mechanical, unaenda kujifunza lugha, unaona? Unaenda kujifunza mjengo. So hizo vitu zote ukiziconsume in one day, siku yako imeisha and you become a very important person to very many people.
Yeah, true.
Ukipita kwa mjengo unaweza fanya mjengo. Kama kuna crusade unaweza kaimba kwa platform. Pita mahali watu wanapiga muziki unaweza kufanya muziki. So you learn a lot of things, now you become ever busy.
So tuseme unaimba pia?
Mimi kujiimbia mwenyewe.
Oh, peke yako. Ukipewa platform pale huwezi.
Hiyo labda ni
Unaweza mtu anapiga gitaa na kuimba si mbali.
vigumu, unless uimbe peke yako alafu record urushe kwa hewa.
Vigumu. Ehe.
Lakini kwa watu wengi hivi kuna watu wanaimba, mimi siwezi nikaimba.
There's a band ambayo niliona pia, ni Blessious. So, right? Ambao pia unapiga na wao na nini na nini na nini pia. Nadhani pia kuna jamaa aliniambia hapo wewe pia ni mmoja wa wasanii ambao mnaimba nao.
Nafanya kazi na wao kwa sababu I get the opportunity. I'm not frequent in practice, lakini nikijitokelezea napewa chance.
Yeah, sure.
Sheria kidogo zina za bend kwangu, si kama kwengine kosa mazoezi huwezi ukaenda tena. So mimi unajua my time schedule is very sufficient. It's insufficient kwa sababu ya kazi yangu. So nikitokelezea nikiona wanaendelea nazingia ndani. That's why I'm very close to them.
Okay. Napenda sana. Huu mwaka unatuletea nani, brother? Labda tunaweza pata siri ama labda ni siri yako kwa sababu nakumbuka last year ulikuwa umetuletea kina Hamo, kina vijana barubaru, ama plan zikoje huu mwaka?
Napenda sana ku interact na a lot of people ambao ni kama stars so that I know what is done, what I've not done. Unaelewa? Napenda sana kutafuta watu ambao ni vigumu kupatikana ili nijue ni kwa nini mwanzo wanapatikana kwa nadra. Unaona? So nikipata yote yule ambaye hapatikani na nimepata chance kumpata, kwangu ni rahisi sana.
Okay.
I'm looking at Tanzania and East Africa.
Nice.
Watu wetu wa Kenya ni rahisi kuwapata, si kila mtu hapatikani, but wale ambao hatuwapati wako mbali, tunaona kwa mtandao wanafanya vizuri. Nikipata mmoja nitamleta.
Okay. So anytime soon tunaweza tarajia tu mtu yeyote tu.
Yote tu kutoka anywhere out of the country.
Yep.
That's what I'm focusing.
Aha.
Pia tupatie vijana wetu exposure, wamuone na pia wajue anafikiria nini.
Yeah.
Najua once you bring somebody unique, watu wanasema, "Ah, kumbe anakuanga hivi kama mimi, kumbe kuna vidole."
Inasaidia sana. Eh. Kumbe.
So now what is the difference between that person and you? Kama ni sauti, sauti hata unapata sauti yangu ni mzuri, lakini ukipata watu ambao wameimba nyimbo hata haziko, kina Burna Boy, unaona sauti ya Burna Boy akienda ka Judge Ian Hawezi pata yes.
Aha. Yeah.
Akienda kwa Got Talent hawezi pata kitu because hana vocals, lakini the creativity of the tongue twisting and the use of currency to produce his music imempatia umaarufu.
Bana. Yeah. Inamsaidia, inamrusha. Aha.
Muziki unalipa.
Aha.
Sasa the guy is to bring, naambia sikia vile anaongea, nasikia vile unaongea, so why can't you earn?
Aha. Aha.
So tunapiga vijana changamoto. Yes.
Ni creativity tu kidogo tu na mpunga kidogo unapenya.
Sana kabisa kabisa.
Okay, shukran sana bana, najua una shughuli nyingi sana.
Unataka kuona ndani, kufungulie ndani.
Lazima nitachukua ndani nione pia, lazima tutaingia ndani ya gari tuone vile inakaa.
I will show you some old photos how it was.
Ya, tuchukue kila kitu. Ya, sure, tuone kila kitu vile kinakaa, alafu muone, uone vile inakaa ndani. Nataka nijue vile inakaa.
Ona mwanzo, our aim is having these units in every center. Magari mingi zinalala kama hizi. So our aim is having these units in every center doing different things. Kuna kama inauza drinks, utapata ingine ni barbecue center, upate ingine ni mobile toilet,
Yeah. Okay.
upate ingine tumeweka hivyo but ni shower. Unaingia na unapiga shower, una change look, unafuata shughuli zako.
Ah, nice.
Unaona? Unapata ingine kama hizi ziko, kama hizi zipata ziko UAE, Arab Emirates.
Yeah.
Wakati umechapwa na jua sana, uko mjengoni, unalipa 10 bob, unaingia na unatulia, kuna AC, kuna cool down, alafu unashuka na safari yako.
Una relax kidogo.
So ni kitu hakuna. But unapata ukiweka hapa, umeweka AC yako vizuri pale, jamaa anakuja anatulia, nasikia muziki na 5 minutes, mambo haya.
Aha, yeah.
Time yako ifika toka.
Ah, toka, leta leta nini yako toka.
5 bob. So jioni jamaa ana collect pesa.
Aha.
Naunda kama hii ingine shoe shining.
Aha.
So we want to have these mobile things.
Ah, vitu unique yani, very unique.
Yes.
Yeah.
Yes, ni kitu napata ni project mzuri ambayo ingekuwa na funding ingesaidia vijana sana.
Yeah, sure.
Umewekea vijana hii watamu manage. Give them everything. I'm sure if you get serious people they can manage it.
Yeah.
Peleka ingine Kilifi, peleka ingine Malindi. So such things they might look useless but zina add value kwa maisha ya vijana ama community na panua mtaa.
Yeah, ni business poa sana.
So we are looking at making these things long way.
Yeah.
Ziende kwingi, zitapakae. Ikichoka barabarani naibeba, uichapa rangi, tunaweka mahali.
Aha. Unaenda naye? Unaenda naye pale unaipaki.
Kesho ukiona unashangaa, ah, kweli ni hii. Na watu wanafurahia. Pia mtu anaonekana vizuri.
Yeah, ni picha poa pia.
Kabisa kabisa.
Inabadilisha pia mandhari pia kunakaa tu vizuri, kunapendeza sana.
Kabisa kabisa kabisa.
So nataka tuingie alafu utuelezee labda ni kitu gani ambacho kiko ndani kila kitu. Yeah.
No problem. Funguka hapa. Hapa kuna funguka. Ni kama ni the big window provision for service. Meza ya nje na meza ya ndani. To enable the person to give services to the people who are coming outside. This side kuna dirisha ya ventilation on the background. Kuna dirisha ya ventilation na kuna mlango pia emergency exit in case of fire. Haitembei lakini iko na stima. So in case of fire kuna emergency exit the background. Kuna stima, kuna mataa, kuna several drinks hard and soft kulingana na yule mwenye atakuja kukunywa. Beers, wines, spirits, whiskey, maji. Unaona? So there are so many things that are available here. Mziki pia. Hapa ndani pia kuna gas, kuna cooker. Hii ni is meant for the fast foods, mainly chips, chicken, samosa, sausages, fish. When we do ugali ni ya staffs tu. Vijana hawashindi njaa hapa, wanakula vizuri.
Au sio?
Wanashiba. Kuna sink pia to maintain hygiene. Sink kuna outlet yake, maji hayakuji ndani ya gari, yanaenda chini. Kenda chini kuna water carrier inapeleka mbali.
Microwave to make food hot and fresh. Freezer for storage and maintenance of products. Fridge. So that is this what the truck, the van carries. The stock inside is as huge as you can see.
How much is the stock inside if you can estimate?
Around 500,000.
Oh.
Because the beers and some small drinks, the first lot was 256,000. The second one was around 100 and something. Then some 50, 30, 40, little by little. Yes, kama a drink like this is 18,000.
Ile ingine kale pale kwa ile ingine la soda hiyo ingine.
Like only one bottle is 18,000.
Oh, 1 18 18,000.
Only one bottle is 18,000.
The Jameson.
Such a bottle,
Jameson.
only 18,000.
And in terms of security, how secure is it? Maybe, or is it it's working 24/7?
We have people who are managing the security, the security guys, and the place is secure 24 hours.
Okay. Oh, sure.
The petrol station runs 24 hours.
Yep.
There are some units that run 24 hours. So security is good. Police patrol all the time, and we're working hand in hand with them.
Okay.
Hatuna ubaya, wanatusaidia. The community also ni watu tunajulikana, tunawajua sisi wageni, so hakuna kitu kibaya kinaweza fanyika hapa.
Oh, hata screen pia naona in case mtu anakuja kuona mziki, ngoma, nini, news.
Iko nje. Mpira ni football is free.
Football is free.
Football and news every 7 a.m., 7 p.m.
So ikifika 7 wase wanakuja kama ball, kuna game free.
Free. Si lazima tununue nini. As I told you, we are maintaining youth and providing their social needs. That is football and other attracting games ambazo zinaweza mtu busy, ambazo huwezi ukazipata kwa rahisi.
Sure.
Like we used to go to Watamu kuangalia mpira na ifika mpaka ununue soda. So hapa ni free, si lazima ununue chochote.
Hapa ni free tu, uje tu ukae uone ball yako.
Bora ukitafuta position ukae, usisumbue mwenzako. So it's free in case of any news that needs to reach the community. Kama ni live broadcasting tunaonyesha free, watu wanaangalia. Wazee pia wanakuja kuona news kila siku. So kila mtu anafurahia. We are trying to catch up, to catch everybody.
Kila mtu, everybody.
Kila mtu, kila mtu, isipokuwa watoto.
Nice one.
Watoto wakae nyumbani wasome.
Walale.